Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na ile kauli ambayo ameweza kuisema mchezaji Stephane Aziz Ki kuhusiana na ishu ya yeye kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo ikumbukwe Stephane Aziz Ki kwa sasa ni mchezaji ambaye ana thamani kubwa katika kikosi cha Yanga Sports Club kutokana na uwezo mkubwa ambao ameuonyesha katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bila kusahau Stephane Aziz Ki ameweza kuonyesha kiwango bora sana katika ligi kuu ya NBC, ambapo mpaka sasa tunavyozungumza ndiye kinara katika orodha ya pachika mabao akiwa amefunga mabao 18 sambamba na mchezaji wa klabu ya soka ya Azam Faisal Salumu ama Feitoto, wote wakiwa na jumla mabao 18 zikiwa zimesalia mechi moja kuweza kumalizika kwa ligi kuu ya NBC. Kutokana na kiwango bora ambacho ameweza kukionyesha Stephane Aziz Ki, mkataba wake na Yanga unaelekea ukingoni, ambapo ikumbukwe mchezaji huyu wakati anajiunga na Yanga msimu wa mwaka 2022 2023 akitokea ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Basi kwa upande mwingine Aziz Ki aliweza kusaini kandarasi ya miaka miwili kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine mkataba wake unavyoelekea ukingoni, viongozi wa klabu ya soka ya Yanga wameweza kufanya mazungumzo na mchezaji huyu, na kipaumbele kikubwa ambacho aliweza kukitoa mchezaji huyu ni kwa klabu ya soka ya Yanga ambao ndio ambao amewapa ofa nzuri, kwa sababu mchezaji huyu ndani ya Yanga amewaambia kwamba yeye anachotaka apewe dola 500,000 ambazo ni bilioni 1.2 kwa fedha za Kitanzania. Lakini mpaka sasa Yanga wao wamefikia dola za Kimarekani 350,000 ambazo ni zaidi ya milioni 700 ambazo mchezaji Aziz Ki ataweza kuzivuna katika kusaini kandarasi mpya ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini kumbukwe klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri, klabu ya Mamelodi, klabu ya Kaizer Chiefs sambamba na klabu ya soka ya Simba na klabu ya soka ya Orlando Pirates. Vilabu hivi vinafuatilia kwa ukaribu situation ambayo ipo kati ya mchezaji Aziz Ki na klabu ya soka ya Yanga, ambapo ikumbukwe mchezaji huyu ana ofa kubwa ambazo ziko mezani kwake, lakini Yanga ndio klabu ambayo ameipa kipaumbele. Sasa mara baada ya Yanga kutoa ubingwa, mchezaji Aziz Ki aliweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na hatima yake ya kuhusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tunanukuu maneno ambayo Aziz Ki ameweza kuyazungumza mara baada ya mchezo wa Yanga na Tabora United kumalizika, na mchezaji huyu aliweza kufunga moja ya goli moja kati ya magoli matatu ambayo Yanga waliweza kuibuka na ushindi mbele ya Tabora United. Mara baada ya mchezo kumalizika, Aziz Ki aliweza kusema maneno yanayosema hivi: mpaka sasa mimi ni mchezaji wa Yanga na nafasi kubwa zaidi nawapa Yanga, na muamini rais wa klabu ya soka ya Yanga Engineer Hersi Said, yeye ndiye amenileta hapa. Tuna makubaliano yetu mimi na yeye kuwa Yanga inapaswa kucheza fainali ya Afrika na tutwae kikombe. Hiyo ndiyo ndoto yangu, na ikitokea tumecheza fainali na kubeba ubingwa nitamfuata rais kumwomba baraka zake ili niondoke zangu, ila kwa sasa bado malengo yangu na Yanga hayajatimia mpaka tucheze fainali ya Afrika. Huyo ni Stephane Aziz Ki ambaye ameweza kuweka wazi kwamba yeye wakati anasaini mkataba aliweza kumsisitiza Engineer Hersi Said kwamba anataka kuiona Yanga ikicheza fainali ya Afrika. Kwa hiyo mpaka sasa hana mpango wa kuondoka katika klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo tunaona kwa sasa ni Yanga wenyewe tu washindwe kuweza kumpa mkataba, kwa sababu mchezaji huyu ameweza kuweka wazi malengo yake na Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, ni kukitoa kikombe cha ligi ya mabingwa barani Afrika. Afu ikumbukwe taarifa za ndani kabisa ni kwamba Stephane Aziz Ki yupo katika mahusiano na Mtanzania, ama amepata mchumba ambaye ni Mtanzania, na Mtanzania huyu ndiye ambaye kwa upande mwingine taarifa zinadai kwamba ameshika ujauzito wa Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo huenda Aziz Ki akawa karibu zaidi na mchumba wake huyu kwa kipindi hiki ambacho ni mjamzito. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ikawa ni sababu ambayo ikamfanya Aziz Ki kuendelea kusalia nchini Tanzania na kuongeza kandarasi katika kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo ni baadhi ya maneno ambayo yanazungumzwa huko mitandaoni kwamba Aziz Ki asilimia ni nyingi za yeye kusalia ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tuambie neno la comment mara baada ya Aziz Ki kuweka wazi kwamba malengo yake ni kusalia Yanga. Kama mshabiki wa Yanga, taarifa hizi umezipokea vipi? Na kama ni mpenda soka nchini Tanzania, like video yetu kwa kile ambacho amekionyesha Aziz Ki kwamba bado malengo yake ni kuichezea klabu ya soka Yanga. Comment katika comment, wewe umepokea vipi hii taarifa?